Naam, asanteni sana na karibu wa kipindi chetu cha Cosmos Connect. Na siku hii ya leo napenda kwanza kuwashukuru sana kwa kujoin kwa wingi, naona mko wengi kabisa. Asante sana, inafurahisha. Basi siku hii ya leo tuko na msanii mwingine. Tumekuwa na series tofauti tofauti ya wasanii na leo tuko na msanii mwingine ambaye si mwingine bali ni Mirindimo Classic.
Mirindimo Classic.
Mirindimo Classic.
Yes.
Karibu sana kwenye show mtu wangu, unajisikia vipi?
Anajisikia fiti?
Asante sana na washukuru sana waliojoin kwa Facebook, ambao wamejoin kwa TikTok. Ikiwa utapata sauti kwa TikTok vizuri, kimbia pale kwa Facebook utaweza kuisikia vizuri. Ikiwa pia uko TikTok na unaipata sauti vizuri, basi inakuwa ni jambo la muhimu sana. Mirindimo Classic, karibu sana kwenye show.
Yes. Nimekaribia kaka.
Siku nyingi sijakuona bwana, endelea namna gani?
Mimi naendelea fiti kupambana tu.
Sasa hii jina Mirindimo, unarindima nini bwana?
Yes.
Ama inamaanisha nini yani?
Mirindimo ni jina ilikuwa tunataka ikuwe kama style ya mziki. So baadaye nikaona kikundi changu kilipovunjika, mimi nikaamua kubaki na jina Mirindimo.
Kwa hiyo kuna style ambayo ilikuwa inaitwa Mirindimo.
Mirindimo, ilikuwa tunataka tuite Mirindimo, palikuwa na hizo genge hiyo time, so tukaamua yetu tutaita Mirindimo.
Na hii ilikuwa ni ya Coast mzima ama ni hapa Taveta tu?
Tulikuwa tuifanye sasa ni watu wa Taita Taveta. Tulikuwa tuifanye Taita Taveta. So baadaye mambo akakuwa mengi, ikabaki na jina.
Bie tu. Labda ilikuwa ni mziki wa aina gani? Iko mbio kama gengeton, ni polepole kama taarabu? Hiyo azma ambayo mlikuwa nayo ya kuweka ile hiyo mziki wa kimirindimo huo.
Naam. Unajua watu wengi kila mahali wako na identity.
Yes.
Ukisikiza sasa hii wasanii ambao wanatoka Mombasa wako na identity yao, kuna venye wanaimba.
Yes. Naita ziki la nazi.
Ukienda Nairobi kuna mziki wao.
Yes.
Ukienda, so si tukaamua tulikuwa tunataka tuje na mziki wetu sisi. Hapa Taita Taveta.
Yes.
But hiyo mission ikafeli, na mimi nikaamua kubaki na jina.
Ndio kaitwa Mirindimo Classic.
Mirindimo Classic.
Sasa hebu niambie, wewe ulianza kuimba lini? Ulipenda mziki lini? Nini ilikumotivate upende mziki?
Mimi nilianza kuimba mziki nikiwa primary, Njoro Primary. Nilikuwa naimba. Kuna wakati huo palikuwa na hii watu walikuwa wanaitwa hizi Jipange, walikuwa wanaitwa Jipange, hao watu wa kuelezea watu prevention
Wanakuja pale mashuleni nini?
mashuleni. So from there nilikuwa naimba.
Yes.
Nikatoka hapo nikaenda shule Wundanyi nikakuwa naimba.
Yes.
Mimi nilianzia primary kuimba na tulipomaliza tulishinda award nyingi sana hapa Taveta.
Yes.
Tulikuwa na kikundi sasa ambacho kilikuwa kinaitwa Milazo. So tulishinda award nyingi sana hapa.
Milazo. Na kuna msanii naonaga anaitwa Somebody wa Milazo. Pia mlikuwa naye kwa hilo kundi.
Wapo. Tulikuwa naye, alikuwa anaitwa nani hizo Milazo.
Sasa nini ilifanyika mpaka hiyo wa Milazo ikavunjika? Maana najua makundi mara nyingi ya usanii na mambo.
Mi hata si eti kuna kitu kilifanyika, lakini ni kila mtu alishika njia yake ya maisha. Unajua tunapokuwa kila mtu majukumu yanamfuata kipekee yake. So yeye majukumu yake yalimfuata, mimi akanifuata, akamfuata Maka, so tukaamua tunasimamisha kwanza.
Okay.
Sasa alafu huwezi rudi ukianza kuambia watu tunarudi tunarudi. Kama alikuwa ana nia, ukishafanya atakuja.
So nyinyi mkaamua kuenda kila mtu njia zake kulingana na majukumu yake, na ndio mpaka sasa hivi umefika hapa.
Yeah.
Sasa wewe kama msanii, najua wewe ni wa Taveta, na lile swali ibuka ambayo tulikuwa tunaliuliza siku hii ya leo ni kwamba je, mziki unalipa?
Naam.
Je, mziki unalipa? Wewe kama msanii, na ninaongelelea katika ile perspective ya hapa Taita Taveta ama hapa Taveta, je, mziki unalipa?
Naam. Mziki unalipa. Mziki unalipa. Ukweli ni kwamba kuna the other time niliwaambiaga sisi ndio wasanii wa Taveta tulikuwa na red card ambao ulikuwa ukituita sisi unatulipa kiwango fulani cha pesa.
Kipindi hicho.
Sisi tulikuwa ni venye sitaki kutaja watu, lakini iko watu ambao walikuwa in politics na walikuwa wanatulipa vizuri vizuri, ndio tuite tu vizuri.
Yes.
Kuna mmoja alikuwa anataka ubunge, alikuwa anatulipa vizuri vizuri kabisa, tunalipwa per day. Kuna mmoja alikuwa anataka MCA pia alitulipaga vizuri.
Yes.
Yes. So si tulikuwa tunalipwa vizuri. Mi sidhani kama sisi tunaweza laumu eti mziki huko tulipa. Sisi mziki ulitulipa.
Yes.
Mziki wetu by that time ulitulipa. So mi nimerudi na naamini bado mziki unalipa.
Sasa saa hizi vile umerudi, nilikuwa napitia katika mitandao yako ya kijamii, nikaona kwamba kuna project ambazo umekuwa ukizifanya.
Naam. Naam.
Je, unaweza sema saa hizi mziki unaofanya na bidii na juhudi zote unazofanya saa hizi ni kutokana na mapato ya mziki ama unatoa mapato mahali pengine una invest kwa mziki?
Unajua mziki ni biashara. Mziki ni biashara. So unatafuta pesa ya kuja kufanya mziki. Huwezi kuwa hauna pesa na mziki uende.
Yes.
Hautaenda. Hata kama utaenda, lazima upush. Na lazima upush kwa sababu kuna time niliona msanii ameinterview akasema anatumia kiwango kingi sana kupromote mziki.
Yes.
Kwa sababu kuna ma TikTokers ndo wakufanyie challenges, kuna wale wanalipwa.
Lazima wapatie kitu kidogo.
Kwa sababu utaona mtu umemfuata anakuambia bwana mimi nipe, niko na followers nilipe.
Yes.
Na juu nataka ile following yake unamlipa.
Namlipa, ya.
So kama huna do huwezi fanya vitu kama hizo. Unataka kufanya video nzuri, the same way lazima ukuwe na pesa. So you have to invest in music for you to earn from music. Yes.
Upate videographer mzuri ambaye atakufanyia kazi yako fresh.
Ndio upate pesa kutoka kwa muziki.
Sasa wewe zile mambo yote unafanya na muziki saa hizi kama video hizo audio, ni pesa ya muziki ama ni pesa ya nje?
Ni pesa ya nje saa hii.
Pesa ya nje saa hizi.
Yes. But niko sure by the time tunafika December, mziki utakuwa unanilipa. Zile strategy nimeweka, mziki utakuwa unalipa.
Na sasa labda niseme tu ukiangalia kama mziki utakuwa unakulipa kipindi hicho kwa sasa hivi ule mwanamuziki ambaye ako Taveta na anafanya vizuri, anafanya project zake, anafaa apate pesa ngapi bwana? Yaani ukikisia tu ama anafaa apate pesa kutokana wapi? Ni wapi anaweza pata pesa msanii?
One, ukiwa mwanamuziki,
Yes.
usikuwe ni mtu ambaye unakubali kwamba umeambiwa njoo, njoo upande stage uimbe. Kwa sababu unataka kwenda kupanda stage kuimba, unakimbia tu unaenda unapanda.
Anakwambia tunakupea platform.
Chukua platform. Hakuna, kila mtu akae na platform yake.
Yes, tuheshimiane.
Wewe kila mtu abaki na when you need me, utaniita.
Yes. Yes.
Na kama utanitaka utaniita.
Yes.
But huwezi kuwa eti wewe una kitu chako, unataka kupromote biashara yako through me na you are paying me labda na bia na chips.
Haiwezi.
Haiwezi. Ndio tunasema sasa hatufanyi muziki wa njaa. Hatufanyi muziki wa njaa kabisa.
Sasa hapa Taveta, mimi najua kuna vilabu vingi, kuna sehemu nyingi, kuna wanasiasa wengi ambao saa zingine huwa wana engage kwa ajili ya kuperform.
Yes. Perform.
Sasa nataka tuongelee kuhusu labda hizi clubs ambazo ziko hapa hivi.
Naam.
Je, labda ushai perform kwa club yoyote hapa Taveta?
Since nimerudi kwa game, sijawahi perform.
Na leo hii sasa nasema sasa bwana, kuna kibao chake hapo kimeshika, iko vizuri, nataka uje tuperformie, labda ya shilingi ngapi hivi bwana?
Kwanza saa hii nyimbo tumetoa ni mbili.
Wajitayarishe pale bwana.
Ni nyimbo nimerecord this year ni mbili. Kuna moja inaitwa Kidalipo, hiyo ni record na mwenzangu kama Milazo lakini.
Yes. Yes.
Alafu mimi naipenda penda ambayo nimerecord. For now I don't think inafanya vizuri, nashukuru.
Ambayo inafanya vizuri sana.
Nashukuru kwa fans wangu, nashukuru wameipokea vizuri.
Yes.
So for now I will not perform. I will not.
For now utaperform.
Sina nani ya kuperform for now. Performance zangu zitaanza December.
Ambapo kufikia Disemba labda unatarajia umefika nyimbo ngapi kufikia Disemba?
December nitakuwa na kama nyimbo, anataka nitoe ngoma after every 2 months.
Every 2 months. Kwa hivyo kwa hesabu ya haraka haraka kufikia Disemba labda kuna nyimbo kama 5 hivi 6.
Nitakuwa na ngoma 6. Yes.
Ah.
Yes.
Na sasa wewe tumeona kuna mziki za aina nyingi, kuna mziki za gospel na hizo za secular.
Secular.
Kwa nini secular?
Kwa sababu nataka kuimba kitu ambacho mimi na feel. Yaani sitaki kuimba gospel kwa sababu watu wanaimba gospel. Nikiimba gospel, niimbe gospel when I mean naimba gospel na mimi niko naenda kanisa.
Yes.
You see, sitaki kucontradict hizi vitu. Leo nakuimbia, no, mimi nitakuimbia kanisani alafu kesho unikute mahali nimekaa kwa burudani, alafu naweka kitu moja ama mbili chai, uanze kusema hapana, uanze kunijudge.
Kwa hivyo wewe na kanisa ni kama itakuwa si vizuri.
Alafu pia I'm sorry to say, church iko na lot of judgment.
Yes. A lot of judgment.
Judgment. Kanisa iko na judgment mingi sana. Yes, so tuwaachie wale wanafanya gospel wafanye, wanafanya vizuri, waimbe, sisi wengine na acha tuburudishe hao wengine.
Yes.
Acha wa gospel waburudishe gospel, sisi tuburudishe huku.
Yes.
Yes.
Sasa ukiangalia katika hapa Taveta, kuna kipindi kukaja ukawa na Taveta Sanaa ambayo ni jambo ambalo katika wiki iliyopita tumeidiscuss sana mpaka chairman akaja akajitetea na nini.
Naam.
Je, hebu niambie hiyo Taveta Sanaa ulikuwepo pale, labda ulilisikia Ama unachukuliaje mtazamo mzima wa lile dude?
Ukweli ni kwamba tulianzisha, hatukuianzisha kama Taveta Sanaa, ilikuwanga Taveta All Stars.
Yes. Yes.
Sawa. Bahati nzuri ndio wakati nikaajiriwa, nikaacha wao wakiwa wanaendelea na mambo yao ya muziki.
Yes.
So baadaye mimi nilipotoka kazi nikija ndo nikakuta walipewa vifaa vya kurekodi ambavyo ilikuwa ni speakers hizo monitors, ilikuwa ni hiyo computer desktop na hiyo mic
Zote complete wakapewa.
wakapewa. Sijui zilikuwa ziwekwe wapi, zilikuwa ni prison canteen, pakakuwa ni kelele kelele, so zikabidi zimepelekwa kwa huyo chairman nyumbani.
Kwa chairman, ambapo amezihifadhi, amesema ako nazo mpaka sasa.
Yes.
Lakini sasa hapana, kando na hayo yote, wewe sasa kama msanii unachukuliaje haya makundi ambayo huwa yanaanzishwa kwa nia ya kusaidika? Je, ni mazuri? Je, yako na ukora ndani? Je, yanaweza leta mafanikio makundi kama yale ya kuja pamoja na kusema sasa tunasukuma ligi yetu?
Wacha nikwambie kitu cha kwanza, msanii wa kuigiza na msanii wa kuimba hakuna mahali wanapatana, labda aitwe tu kama Vixen. So makosa yaliyokuwa waliweka waigizaji ndani ya waimbaji.
Aje ingia hapo.
Waimbaji wako na requirements zao ambazo sasa ndio hizo ambao walipewa, alafu waigizaji wana requirement nani zao. So ukiniuliza kama naona ni kitu kizuri, kila jambo, mambo yote huanza mema, kila ikianza vema, lakini kwa kuisha sasa ndo anaishaga vibaya,
Yes. Mwanzo mzuri lakini mwisho unakuwa mgumu.
kwa sababu for instance, sitaki kuongelea kitu ya sanaa kwa sababu sikuwa
Na tunasemea makundi tu, sio ya sanaa sasa, makundi tu.
sasa tuiongelee hiyo kama moja. Producer yako pale anahitaji kulipwa.
Yes.
Producer hawezi si part ya hiyo project yenu. Maybe wangechukua producer wamtengeneze, wampeleke shule, wamlete ya producer.
Yes.
Producer anahitaji kulipwa.
Ndio.
Producer ameshinda pale the whole day. Sawa, sasa watu sisi ambao tulikuwa hatuko part ndio tulikuwa tunakuja na kitu kidogo tunampea producer ndo akule, ashikilie shikilie.
Ashikilie shikilie, yani asongeshe songeshe maisha pale.
Lakini I'm telling you, wasanii wa hapa nyumbani wanataka kurekodi mziki bure bure.
Bure. Na haiwezekani.
Haiwezekani, haiwezekani kwa sababu kuna new stima inatumika, kuna akili ya mtu inatumika pale.
Na producer.
Unataka uende kwa sababu umeshaambiwa sasa hii studio ni bure, unataka uende ukae pale bure, ndio utatengenezewa vitu ambazo hazina mwelekeo, kwa sababu hawa watu wanataka motivation.
Okay.
Kuna moja pia ilifunguliwa wakati fulani sehemu, unaenda pale msanii, producer hajakula kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Unafaa utumie akili tu.
Hata kama umeambiwa ni bure, unaenda pale na kakitu unasema kula hii, hebu nifanyie hii. Ile akili hata kama si mingi, unampea kadogo.
Yaani unajaribu kusema ni kwamba ndio wewe kipaji chako ama mziki uweze kukulipa, lazima pia uinvest.
Hiyo lazima. Lazima.
Usitegemee tu cha bure.
Talent does not pay, my friend. Mimi naambianga watu unnamed talent ambayo eti sasa mimi sasa niko na kipaji. Haiwezi, unangojea watu wakusaidie hicho kipaji, hakuna mahali unaenda. Inakuwaga the more unafanya na tunaitumia neno gani la kizungu?
Consistency.
Consistency. Unaendelea kufanya, una put in energy, utapata results.
Ndio hapo itatoka results.
Itatoka results. Sasa talent, watu wataanza talent. Me, I remember there is a day nilikuwa Nairobi. I saw jamaa mkubwa sana, msanii mkubwa sana.
Yes.
Alikuwa na show. Unajua huyu jamaa alikuja one week before.
Before the show.
Before the show.
Very good.
One week before the show. Na ni msanii mkubwa. Anapiga zoezi asubuhi, anaingia na watu wake asubuhi, ana break anakuja saa 8, ana break na anakuja saa 2.
Na labda ataperform for 2 hours pekee ama hata 1 hour.
Na si ataperform. Alikuwa anakuja kulaunch album yake. Umeona? Akaingia hapo Nairobi Theatre. Sasa jamaa alikuwa ana perform zoezi the whole day. So na ni msanii mkubwa, angesema mimi ni mkubwa, watu nitakuja nishike mic watu waimbe.
Hapo kuna kitu kimoja nafikiri nabeba kwa hiyo statement yako. Discipline ni muhimu na kujituma kwa kazi.
Very, yeah. Yes, sana. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Na msanii hata kama huna kakitu, kuna mahali unafaa ujiweke kama brand.
Behave kama una kitu.
Yani hata kama huna, fake it till you make it.
Till you make it.
Usikubali vitu sasa msanii tunakutana na wewe, hapana.
Pandisha bei.
Chana na mashabiki ni wazuri. Shabiki ni mzuri.
Anakuambia uko sawa ndugu yangu.
Uko sawa na unapotea. Uko sawa na unapotea.
Unapotea. Hapo ndio mtu akitaka kuitia kazi anasema ah, yule jamaa anakaa ni wa 1000.
Mimi nataka nikuulize swali.
Niambie mdosi.
Saa hii umeitwa mahali sehemu kazi, alafu mwenye amekuita akakwambia anataka kukupa tuseme 20K. Alafu ile siku unaenda meeting una pull up na kagari. Huyu mtu apandishi bei mwenyewe ataanza kusema Cosmos sasa hii 20K hii kidogo.
Kwa sababu sasa nikimpatia 20 atafuel vipi, atafanya nini?
Atafue
Yaani akili anatumia tu.
anasema hapana, huyu jamaa amekuja hivi. Ah, lazima. Lakini sasa kama wewe ni msanii, unashinda kwa hiyo club asubuhi mpaka jioni. Wewe ni msanii, unaishi hapo na wale watu hapo, alafu unataka wanakuzoea, unataka sasa nani akusikize?
Wanakuzoea zoea tu. Kwa hapo kuna point kwamba image na vile unajiweka.
Image lazima uwe kama msanii, kuna vitu lazima utenge kando.
Sasa kuna jambo hapo pia lina tatizo hapo. Wakati una create ile perception na image, wanasema unaringa bwana. Hapa Taveta watakwambia unaringa bwana. Sema huyu jamaa wimbo moja tu nipe nipe hapa ashaanza kujifanya oh.
Issue iko hivi.
Yes.
Haujifanye eti kwa mashabiki uwasalimii. You don't need tunakuona asubuhi unazurura hapa mpaka Maho. Unarudi tena huyo hauna form.
Watu wanajua tu una form. Ah, very good.
Package, hata kama una kitu, kaa kwanza jifuri, kama uko na kazi yako fanya kazi yako. Kama hauna we kaa kwa nyumba, relax. Sawa? So the more unakuwa adimu watu wanaku. But sisemi mtu aringie mashabiki.
Wanakurespect.
Usiwahi ringia mashabiki. Simama Mirindimo, unasimama unawagotea unaenda. Vizuri na unajiweka mahali unafaa.
Yaani ile boundary ya heshima pia ikue, wajue tu kabisa bwana, nikitaka kumpata Mirindimo nije nikae naye, kuna value yake ako nayo. Usikae tu unaonekana kila saa.
Kuna day ingine tena Mombasa. Tukawa tunaenda radio fulani. Na msanii tena hapa Taveta ndo alikuwa akaniambia, bro, unaona image ambayo unajiweka ina matter a lot.
Yes. It matters.
Kwa sababu leo aliitwa tu kwa radio aende interview. Aka pull up na nani? Na shorts na slippers. Huyo jamaa akamwangalia akamwambia, in music hivi hautafika mahali.
We don't do that.
We don't do. In music kama kuna kitu ngumu ni muziki.
Akaambia hiyo iwezi.
Akamwambia haiwezi juu sasa wewe ni msanii, unavaa slippers, unaenda interview.
Yes. Yes.
Wewe ni msanii,
Yes.
sijui unataka ukuje venye huko. Haiwezi. You package yourself vizuri. Umeitwa jamaa, mmeenda kukutana na yeye. Kai na wewe huyu jamaa anaweza hata kama hauna kakitu.
Kuna ka respect fulani tu katakuja automatic.
Huyu jamaa yenyewe ana, lakini anapambana. Hiyo that's how music works.
Sasa wewe bwana Mirindimo, nimeona kuna wakati umeanza, nilikuwa naangalia nafikiri upload yako ya kwanza ulifanya nafikiri 9 years ago.
Yes. 9 years ago.
Na naona kama muziki wako umebadilika kidogo kulingana na vile ulikuwa unaimba kipindi hicho na saa hizi.
Yes.
Labda nini inafanyanga mnabadilika kutoka aina moja ya muziki mpaka nyingine?
Hawa mashabiki.
Mashabiki.
Mashabiki. Mashabiki wanataka kwenda na muziki venye huko. Ndio utakuta watu wanaimba leo rumba, kesho ameruka ameimba hip hop, ameruka ameimba kitu kingine tofauti. Sasa kama wakaja wakaimba kompa hivyo mashabiki. So wenzako unaona wanasonga, wewe pia unaamua acha na mimi nidunge hapa. So ni mashabiki, kila kitu ni mashabiki.
So ndio inakuja inaleta shida.
Yes.
Kwa hiyo vile unajiweka ndio ina matter.
Ndio ina matter.
Sasa saa hizi kuna wimbo ambao umetoa, wimbo ambao unaona unafanya vizuri sana, unaitwa Nipe Nipe ni Penda Penda.
Penda penda. Penda penda.
Oh, si, ni Penda Penda.
Yes.
Sasa huo wimbo umepokelewa vizuri sana.
Sana.
Una plans gani na huo wimbo kupush? Maana sasa unajua hapa Taveta tumeujua sasa. Unafikaje Mombasa, unafikaje sehemu zingine?
Sasa nilikuwa nimeanza interviews, nilikuwa nimeanza kusukuma Nairobi.
Yes.
Huo muziki nilikuwa nimeanza kusukuma Nairobi, but juu ya shughuli za kazi nikakwama kidogo.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka hata kuna wakati nilikutumia poster, nilikuwa nimeanza kusukuma huko.
Nakumbuka kabisa.
So nilikuwa nimeanza kusukumia hiyo upande na nitausukuma
Yes.
niwezavyo. Yaani nitang'ang'ana nao mpaka mahali ambao utafika, lakini unajua mashabiki already wameshaanza kuniambia wanataka nyimbo mpya.
Ndio. Wanataka nyimbo nyingine?
Nyimbo nyingine, na hiyo hata sijashoot video yake.
Kwani hawatosheki?
Hiyo ilikuwa ni visualizer, sijashoot hiyo video nani yake.
Hiyo sio official video.
Si official, hiyo ni visualizer.
Sasa kwa sababu ni wimbo ambao nafikiri wengi wameupenda sana bwana, hebu tupatie ka line hapo bwana.
Maana ni wimbo ambao umepita vizuri sana, alafu kuna mahali unasema unaongea Kikamba kidogo pale, na mahali pengine unaingiza Kigiriama pale na kuhenza.
Kikamba na Kikisii. Kikisii.
Kikisii pia imeingia?
Nikuenjete ni Kikisii.
Oh, ni kwenjete. Oh.
Acha niwaimbie verse 1 ndo hawajui. Our love is timeless, umebobea. Penzi letu halipitwi na muda. Regardless walituongea. Leo hii tunakula matunda. Ulikuwa na mimi wakati wa dagaa. Leo hii tunakula mabaga. Uliniamini hukukata tamaa. Leo hii tunakula furaha. I say my darling, kipenzi cha roho yangu. Ah, my darling, faraja ya moyo wangu, niamini nakupenda penda. So that's verse 1.
Ah, so wewe ni Mkisii.
Kwa sababu nimesema ni kwenjete.
Now that umeimba Kikisii, now that umeimba kwenjete.
Sasa mbona nimeimba Kikamba? Na mbona nimeweka Kigiriama?
So umechanganya yote.
Nimechanganya. Ni kujaribu tu kuleta ladha tofauti.
Ladha kitu tofauti na nini, ambayo ni jambo lizuri sana. Sasa wimbo huu kuanzia uutoe na mpaka sasa hivi watu umesema wanataka wimbo mwingine.
Yeah. Wanataka mwingine.
Sasa utafollow kwa pressure ama utastick na plan? Maana lazima kuna pressure, mashabiki wanataka, bado wewe kuna vile unataka umaintain wimbo grow.
Si ndio nimekwambia mashabiki. Okay, kwanza wimbo hapa kwetu nyumbani. Kwetu hapa Taveta umesonga. Yaani mi siwezi sema watu wa kwetu wa nyumbani hawa support. Wana support. Wamesukuma, kama kuna watu wamesukuma muziki ni watu wa home.
Watu wa hapa. Nimeona challenges mingi sana zimepigwa.
Watu wa home nyingi za hapa home na mimi nawashukuru sana. Wengine ni marafiki zangu kabisa. Hata kuna mmoja bahati mbaya siku repost. Akaniambia, "Wewe Mirindimo, mbona huja repost video yangu?"
Amekusupport kabisa.
Nani, yani roho safi. Wamesupport lakini ni hivyo, but ngoma lazima kitu sitafanya, sitashoot video.
Okay.
Yeah, itabaki visualizer, but nimekuja ku understand wanataka kitu nzuri.
Hivyo hivyo.
So hii ngoma next ambayo nita release, I think huu mwezi huu March,
Ndio napiga video.
nitawafanyia video ambayo haitawa disappoint.
Sasa kuna wale ambao labda kuna wanamuziki wanaanza pale. Hebu tueleze, ama mashabiki wengine pia hawajaelewa visualizer na video tofauti ni nini?
Video au visualizer ni kama kusema a low budget, alafu video you invest.
Kwa hivyo visualizer wewe kakitu tu wewe isonge bana.
Ni weka tu hiyo instead ya kukuwekea words tu zitembee pale, wacha tukuwekee ka video ujue ni huyu Mirindimo, ni huyu ameimba. So kuliko kuwekea audio, hata ukiangalia audio haitembei, lakini video inatembea.
Ah, sasa inabidi unaweka ile visualizer ndio itembee.
Unaweka visualizer.
Kwa hivyo video yote ya low budget visualizer.
Hata wasanii wakubwa wanashoot visualizer, but you cannot compare bei ambayo wataenda nayo video na ile anashoot nayo visualizer.
Tena nimeona sana. Yes.
Visualizer always iko low.
Ah, hiyo ni ya kupiga tu ya kupost ile nyimbo ya kuintroduce kwa soko, story iishe.
Yeah. Na wasanii wengi sasa wanafanya visualizer wakubwa, wanajaribu kukwepa hiyo cost ya, kwa sababu like Penda Penda budget yake ya video, nikikwambia hapo utasema ni uongo.
Nasema ni uongo. Ah.
Nikikwambia budget yake, kwanza tulikuwa tu buy gown. Wewe unajua gown ya harusi?
Mlikuwa mbuy kulingana na hiyo plan na nini,
We have to buy a gown. Yes, si Penda Penda it was like ni kaharusi, you see.
mtafute site, hata mfanye ka harusi, muite watu wakae kwa harusi, wakimaliza wakule.
Harusi, uite watu wakae kwa harusi, tuweke drinks, tuweke kama ni kachakula, alafu tuweke mtu ambacho katatufundisha pale.
Yes.
Umeona? Vixen, makeup artist. Yaani ukiangalia bajeti yake ilikuwa achana na mtu anakwambia ai ilikuwa imeenda.
Sasa hapa Taveta wasanii naona vipaji viko vingi, mipango ni mingi. Sasa masponsor hapa Taveta kuna watu wanasponsor vipaji, yaani mtu akwambia kabisa mimi nataka kusponsor bwana. Ushapatana na mtu aina hiyo?
Mimi nishapatana na mtu hata alinisponsor a whole album.
Wapo? A whole album.
A whole album.
Akwambia mzee ingie uimbe.
Yes, a whole album na nilikuwa na record by that time Mandogo Digital. Yes. A whole album nilikuwa na nikashoot na Cream Vision video. Iko hapa.
Yaani jamaa wa hapa hapa Taveta.
Wa hapa Taveta hapo ni mtaani kwetu anaitwa Sam Jim.
Oh, Sam Jim.
Yes.
Maua yako bwana Sam Jim kwa kusponsor mtu album nzima.
Album mzima.
Sasa hiyo album iko wapi?
Album ngoma nilikuwa nazo kadhaa but tuliweka kando kwanza. By that time nilikuwa naimba different, tena sasa naimba different.
Wakati huo ulikuwa unaimba tu, unaingia unarekodi tu.
But ilikuwa ngoma nzuri. Kuna kama ilikuwa inaitwa Hisia.
It was one of the best song. Na ni song ambazo zilinipea pesa, ndo ninakwambia zilikuwa zinanipea pesa, zilikuwa zinanipea pesa.
Muziki ukiweka vizuri
I used to hustle, naitwa kabisa, we njoo uperform hata kama ni 2 hours na uende zako.
pigwa hela yako.
Napigwa hela yangu na ni pesa mzuri. Ni pesa mzuri, nakwambia ni pesa mzuri. Nikikutajia the lowest ama was it the highest, ile wakati sa game imeshika, tuliperform Chala Hotel by that time.
Club Tango.
Mtu tu alikuja akanipa 30,000.
Kando na Aliguswa.
Kando na entrance. Akatoa 30,000. Mwingine akaplay, akapeana pale mahali. Watu walikuwa wanakuja hapo hapa uwanja hapa hapo kwa DC. Wanatuita, tuitie milaza, tunawapea budget.
Inatoka.
Yaani ilifika mahali kuna jamaa alikuwa anaitwa Bad Gear, Bastola.
Namjua Bastola.
Unamjua, atakwambia. Yeye ndo alikuwa tunaenda show Rome. Anasimama getini.
Mpaka pesa yote.
Pesa yeye ndo alikuwa anasimama. Ndio tulikuwa tumemweka kama manager wetu. Show watu wanakuja, anaenda ana discuss. So rate card yetu ilikuwa hapo.
Ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Ni hapo tu, unataka nani? So we tulikuwa sawa. Tunasema unamtaka Mirindimo ama unamtaka nani ama unamtaka Marcus.
Shika.
Wote. Haya, wote ni hivi.
Mnapiga show mpaka jamaa anastuka.
Tunapiga show, tunatoka, tunapanda vitu zetu, tumekuja nazo, tunaenda manyumbani. Yes.
Hiyo ilikuwa ni nzuri sana. Sasa labda sasa kutoka wakati huo kuja mpaka saa hizi. Saa hizi watu wanasema unaenda klabu unapewa 1000 Papa Taveta.
Ni madharau, ni madharau.
Kwa 2000. Asante sana kwa kuja, tumekupea platform, una grow.
Tumekupea Platform gani? Platform gani? Umeenda studio.
Wanakwambia nini, hauna watu, una grow.
Acha nikwambie. Acha nikwambie. The lowest you can record a quality music is not less than 7,000. Hiyo ni audio.
Audio peke yake.
Hata nikikupigia mahesabu na sidanganyi. Ukienda tu hapa mahali studio iko, atakuwekea recording voice peke yake. Atakwambia umpatie 2K voice. Si beat, si mastering. Kwenda kuweka voice. Uchukue audio yako uitume kama ni Nairobi.
Yes.
Iende huko wakwambie sasa ndo tukufanyie mastering, we need 5000.
Wow.
Umeenda sawa. Alafu mtu anakuja anakwambia akupee thao. Ndio maana nimekwambia mimi si perform mpaka December.
Mpaka December.
Mpaka December.
Ujipackage kwanza ndio ili kuambia mtu mwanzie mimi natoa hii na offer hii na offer hii, hata yeye mwenyewe anaona mzigo umetosha.
Yes. Unakuja unaambia watu mimi yangu ni hii. Kama huwezi wachana nayo.
Kweli. Sasa nimesikia nyinyi wasanii wa Taveta kuna tubifu bifu hapa na pale bwana.
Wacha.
Hizi bifu za usanii mara nyingi huwa zinatokana na nini? Ni kwamba mtu anaanza kupata ushabiki kidogo, anaanza kutupa wengine.
Bifu aje? Hapo ungeieleza kwa sababu bifu aje. Unajua huwezi amka asubuhi ukachukia mtu.
Kweli.
So lazima kuna kitu ambacho kinaleta hiyo beef. So sijui beef, mimi sidhani kama Taveta mimi niko na beef na mtu.
Amira sijasemea wewe, lakini wasanii kuna zile bifu ambazo mnaziunda ama zingine natural, ama kuna zile mnaziunda kwa ajili ya mafanikio ya muziki. Kuna unakubaliana Haijafika level ya beef.
Hakuna, Taveta haijafika hiyo level. Eti ya kuunda beef sababu ya muziki.
Kama vile tunaona kwa mfano pale nchini Tanzania wale wababe wawili pale.
Hakuna, hakuna. Ati beef msanii huyu anachukia huyu ndio bijua biashara. Haijafika hivyo. Ukiona unachukiana, unachukiana real. In real life.
Yaani Taveta ni ya ukweli.
Yeah, yani hakuna cha Hakuna eti ni muziki, hakuna.
Ubisho hapa hakuna.
Hakuna. Na beef wakati mwingine ziende kama wanataka wafanye.
Wanataka wafanye.
Wafanye beef.
Wasukume muziki.
Wasukume muziki. One thing I know, they don't support each other. For instance, mi nitoe muziki wangu sahi. Unaona ile nguvu nitatumia kupush. The same energy nikiitumia mimi kupush msanii mmoja wa Taveta. Na yeye ajipush na the same energy na mwingine ampush the same energy. Unadhani atakuwa wapi?
Itakuwa mbaya.
So they don't support each other.
So ni watu wajitume tu.
Watu wajitume, wakutania hapo mbele head on. Mimi naambiaga ni hapo mbele tu.
Kila mtu apambane, tukutane.
Tukatania hapo mbele.
Wacha tupambane huko YouTube. Yaani mimi naona unasonga na mimi nasonga, si ndio?
Na ukisonga tena wanasema tena bado. Unajua tu lazima wataongea.
Bado huyo ameacha wengine. Nini na nini.
So lazima wataongea. But beef personally I don't support.
Sasa kuna ile kundi la wanasiasa ambao wanapata wakitaka kuwania viti, tafuta wasanii ili wawapulie crowd. Ushairushwa na mwanasiasa?
Mimi sijairushwa na mwanasiasa.
Kwa nini hujairushwa?
Na niliacha kufanya,
Maana watu wasanii karibu wote Taveta washairushwa.
Mi niliacha kufanya kazi na wanasiasa wakati nilipoingia kazi. Mi na politics nikaachania hapa.
Because of the work that you do.
So mimi na mambo ya siasa nikaachana nayo.
Yes.
So nikafocus na kazi yangu, alafu na sasa nimerudi kwa muziki. In the same way, why should you go kwa kazi hujalipwa?
Yes.
That's the question. Umeambiwa Cosmos, njoo tuko Kimara kwa mfano.
Hapo wekelea kwanza hapo.
Transportation yako iko wapi? Unaniita kama msanii, si ndio? Unaniita kama msanii kiasi gani? Kama ni underground ni sawa, nitakuja na nduthi ama pikipiki. Kama umeniweka ile level ya kuniheshimisha, si nitachukua Uber.
Yes.
Yes. But sasa kama unaniweka duni mie, lakini kwa wasanii wanalipwa vizuri.
Hapa hapa tu.
Taveta yuko wasanii wanalipwa vizuri, mimi I'm telling you, mimi hawakuji.
Wamejiweka vizuri.
You don't pay them the amount wanataka, hawakuji.
Mpaka uweke nini? Hawakuji.
Mimi naweza mtaja ni best yangu.
Mwambie taja bwana, tumpe maua yake.
Mlole.
Mlole Classic.
Mlole venye unamwona na Mlole hakuji kama ufiki bei.
Wewe weka bei afike.
Akisema ni 5,000 ama aseme ni shilingi 10, ni utafika bei ndio akuje.
Wewe Mlole unapiga pesa sana bwana. Leta hela bwana.
Anafika. Anafika. Ni ufike bei ndio akuje.
Bila hivyo hakuna. Sasa watu wote wakimaintain hiyo standard, si tutakuwa mbali katika muziki Taveta.
Simweke mziki. Yes, that's na sasa ukiwaambia hivyo wako wanaona wanajua sana. Sisi hata kuna time nilikuwa naongea na Mlole nikamwambia nao mahali imefika, this is how we want you to go. Sasa nikamwambia sasa hii pako inakuja, we need some two bouncers. Ni showbiz.
Lesa pia professional.
Yes. You don't need kwenda mahali unataka kucheza muziki, DJ anakuzimia ngoma. Anakushushia sauti.
DJ yako hapo.
Unakuja na DJ wako. Yes. Mimi nimeona nikiwa hata mimi naimba DJ anashusha sauti juu ya kundi lake liko pale.
Hataki uwe nini, upige jamaa show sana.
Beef.
Uharibu.
Sasa beef tu ya ujinga ya DJ na sasa na wasanii. But huyo jamaa anafanya kazi safi.
Anafanya kazi safi. Ametoa nyimbo zake zinafanya vizuri, yeye anafanya kazi fiti sana.
But zinafanya vizuri, but pia I think ni kwa sababu ya job. Pia yako na kazi yake.
So anaweza invest kiasi,
So ana invest alafu pia anaangalia niache kazi yangu nije kuimba kwa sababu ya 3,000. Si niimbie mashabiki wangu sasa online.
Tafuta pesa huko online bwana.
Nitapata online nikiimbia mashabiki. Yes, watu wafike bei.
Yaani kufika bei hiyo ndio kila kitu.
Lakini pia tusiwalaumu sana, labda venye tumesema kila mtu ako na rate card yake.
Njaa. Red card. Oh, kuna mwingine labda tu ile ile 1,000 ndio hiyo.
Yake ni hiyo, hiyo ndio yake. But ni ai, dhao
Haiwezi. Na umerekodi na audio 7,000, video umewekelea elfu 10,000.
video the cheapest umeshoot labda 10,000 hiyo ma visualizer
So tuseme tu yaani ka 25K hivyo unakauza uza hapo na tao.
kameenda, alafu mtu anakuitia kuperform dhao, hata kama ni hiyo bana, hawa ma club owners na ma event owners, hiyo hapana, hamtufanyii fit, haiwezi, hamtufanyii fit, haiwezi.
Wache hizo. Haiwezi. Sasa labda tu niulize kitu kimoja. Nimeangalia miziki zako nyingi sana ni miziki za zina hisia ndani yake, za mapenzi, mahaba ndani yake.
Na mapenzi, yes. Kama kuna mmoja iko hapo, okay. Most of my songs mi huandika out of experience.
Nimeona jamani.
What I feel at that time is what I'll write. Na kama sina feelings siandikagi ngoma. Naendelea na maisha yangu ya kawaida. But nikiwa na feeling nasikia kama nimekosewa, I write a song.
Sasa wewe usipokosewa inamaanisha tutapata album.
Si lazima nikosewe, nikiwa na furaha. Feeling si lazima ukuwe umekosewa. Unaweza kuwa uko na furaha, umefurahishwa na kitu, naandika ngoma.
Nimefeel mzuri ukasema acha niandike kitu.
Nimefeel mzuri, acha niandike ngoma. Hiyo.
Lakini nyingi nimeziona ni kama zina hisia. Kuna moja nilikuwa naisikiliza hapo ambayo naona iko na hisia, nikaona kwamba kuna mpenzi alikuwa amekukosea. Was it a true story?
Yes, it was a true story.
Niambie bana, ulitendekaje bana?
It was a true story, sitaki kuipiga, but it was a true story.
Ipige tu basi. Yes.
Lakini from there chini si kuna ngoma inaitwa Hisia.
Yes.
Nimesema kila siku mimi nahisi ya nahisi raha, wanaumia na mawazo, inawachoma yuko kwangu, simuachi asilani. Hiyo. Penda penda ndio hiyo. Mapenzi. Sasa hatuumizi na mapenzi, tuko sawa.
Safi sana. Basi mtazamaji, weka maswali yako pale kwa kwa Facebook hapo chini kwa comments. Asante sana Bwana Ramadhan Joseph, anasema Nikwendete ni noma. By the way, umesema Nikwenjete, si ndio?
Kuna Nikwendete Kikamba.
Na Kwendete pia iko. Kwa hiyo umechanganya.
Nikwendete, nikwenjete, Nikwendete, nikwenjete, kailetu wakwa nakuhenza.
Maana mimi Nikwendete ndo nimeisikia sana bana.
Nakuhenza semekina.
Anakuambia, anakupatia shout out sana Bwana Ramadhan Joseph. By the way, ni MCA mtarajiwa bana.
Okay.
Jana nimeona ameshtua sana. Kwanza kama unaangalia nimeona ameshtua sana na microphone pale mjini.
Namjua Ramadhan.
Kijana Ramadhan bana.
Nimemjua, namjua.
Nataka MCA.
Jamani, talented pia.
Talented sana.
Anakuaga ni ka comedian hivi.
Kwa media pia, jamaa wa media mzuri sana.
Mzuri, najua.
Big up sana, big up sana Ramadhan. Anasema naona kurudi kwenye game na ubade sana, sababu amerudi kwa ubaya. Anasema amependa sana ile ngoma.
Kabisa, tumerudi na tunafanya mziki sasa, si mziki wa vibobo. Tunafanya mziki sasa, tuta invest kwa mziki na tufanye mziki.
Alafu akiwa MCA au wasanii.
Yeah, Akipata afike bei.
Aweke budget.
Ramadhani fika bei.
Ramadhan, fika bei upate wasanii wa perform.
Sasa hii wakati wa kampeni tunakuja na rate card.
Yes. Hakuna story mingi.
Hakuna story mingi, si ataweka mziki kama hataki wasanii, ataimba tu na mziki.
Mmeamua. Sasa mbona mkiamua kwa pamoja itakuwa vizuri sana.
Ni ngumu. Ni ngumu kuamua kwa pamoja. Ni ngumu. Labda wewe mziki wako, mziki wa huyu mtu mmoja ameurekodia ndani kwake kwa nyumba. Yeye ndo producer, yeye ndo kila kitu. Hakuna kitu ana feel.
Yes.
So tukiamua eti ni kuna wakati tulitaka kuamua kwamba hakuna msanii anakuja kuperform Taveta kama hakuna msanii wa Taveta ana perform.
Ako kwa hiyo show.
You see, hiyo ndio ilikuwa idea yetu.
Very good.
Ndio nakwambia muziki tumeutoa mbali.
Hata hiyo debate.
But sijui venye ilizunguka paka Clark, by that time tulikuwa na Clark akapeana 75,000. Ameona sasa vijana wamekuwa serious.
Akaanza kuinvest. Kwa hiyo ukijitambua umetambulika.
Akapeana 75,000. Mimi nakwambia ukijitambua unatambulika.
Very good.
Na ushajua watu wanakutaka, uko on demand. Now be on the demand. Usikue watu wanakutaka sasa, mtu anaamka tu from there, niko na event, Mirindimo.
Is always available.
Atakuja tu. Nikimwambia hapa kuna kamzinga atakuja. Hapana, hapana.
Makosa.
Mtu anaweza jibuyia mzinga.
Yes.
Ukinilipa fiti nitajibuyia mzinga.
Itakaa fiti. Si lazima unipatie tu offer offer hapa.
Nitakaa fiti. Hapana, achana mambo.
Fika bei tufanye kazi, baada ya hapo.
And that's where people wanaenda wrong. So ni mtu afike bei na mziki uende.
Kuna story umesema utapenda kugusia, lakini mimi ningependa tu kuna swali niliwekewa na fan hapa sana. Nafikiri unaweza kuwa ulikutana na hilo swali huko mitandaoni nilipo post poster, kawaambia bwana huyu mdosi anakuja hapa leo na nini.
Aya, mimi wakataka kuuliza hilo swali.
Wakasema bwana kuna siku ukapigwa kofi bwana mahali. Sema sijui video ikasambaa sana na wanasema wametafuta siku sana ujibu hilo swali.
Sana.
Kapigwa kofi na mwanadada fulani sijui ni nani.
Hapana,
Akasema hebu tueleze kulikuwaje bwana.
unajua vitu zingine tutakuwa tunapea watu credit za bure. Umeona? Na mi I don't feel like ninafaa kumpea mtu yoyote credit. It was a sad story. Iliniweka in a dilemma, iliniweka mahali stressed. Nilikuwa bonge mimi nakwambia, nilikuwa mnono sana. Nilikuja nika lose weight vibaya sana. Ilifika time nikataka kujitoa hata uhai.
Wacha.
Yes.
Maana nasikia pia nini? Nasikia pia ikakukondesha sana hiyo issue kulingana na venye mwenye alikuwa akisema.
Nilikonda, nilikonda. Mimi nilitaka hata kujilimalizia.
What happened bwana?
Ni vitu mbaya, yaani hata mtu hawezi fikiria. Alafu mwenye alifanya hivyo ni mtu ambaye ni call a brother. Umeona? Ndio maana mimi nasemaga sitaki kuiongelea kwa sababu
Yaani mtu wa mtaa. Ah, that's so wrong, man.
Mtu wa mtaa akafanya venye alifanya, again akaja akaulizwa akasema alilipwa. Ndio kulipwa.
Akasema also alikuwa na clout chase, yaani alikuwa busy.
Nikamwambia ni sawa, haina shida. But kitu alisahau, mimi nilizaliwa bara ndogo. Ukinipiga hapa Vizuri.
Lakini uli forgive msee. Okay.
Ukinipiga hapa make sure nimekupiga hapa. Ukinipiga sikio, ukiniuliza nasikiaje, mimi nakupiga jicho. Nakuuliza unaonaje?
Sasa Bwana Ramadhan anaongeza comment, anasema kwamba hiyo story ya rate cards ni jambo lizuri sana ambayo wasanii wa Taveta wanafaa kuwa nayo. Mwambie Mirindimo yeye kama senior artist kindly should sensitize artists from within Taita Taveta to commercialize their work. Yani anasema wewe kwamba umekuwa unaweza saidia wengine. Again Marcus naye yuko hapa anatuma shout out sana.
Ubongo.
Mgotee sana Marcus pale.
Kwa jamani mkali.
Muulize mbona hana consistency kwa music yake. Nafikiri ulikuwa ushajibu hili swali ukasema kwamba
Huyo ni mwenzangu, muulize sasa mbona hatuna consistency kwa muziki yetu? But si nimetoa ngoma juzi.
Amara umeniambia ulikuwa break, sasa umerudi.
Nimerudi.
Kumaanisha sasa hizi kwenda mbele ndio tutakuuliza hilo swali.
Sasa from here ikifika March hamjaona ngoma mpya, mnafaa muulize Mirindimo vipi?
Marcus amesema bwana wewe hata wewe ni msanii pia nataka kuona consistency yako.
Anakuja, nitamleta hapa.
Jamaa nguvu sana. Jamaa nguvu sana.
Nitamleta hapa.
Huyu jamaa alienda wapi kwanza? Jamaa nguvu sana.
Ana hustle. Ana hustle, ana hustle,
Ah, very good. Very good. Sawa, weka swali lako pale kwa Facebook, pale kwa comment kwa Facebook.
Ni kati ya wasanii matajiri Taveta.
Wasanii matajiri Taveta.
Taveta. Taja wasanii watatu matajiri Taveta. Yeye ni mmoja. Wa muziki lakini.
Wa pili.
Wapo matajiri wa Taveta, wasanii wa muziki.
Wasanii wa muziki.
Wachana na si hatujui hao wengine. Tunaongelea Marcus ni mmoja kati ya wasanii matajiri Wa muziki.
Wa muziki.
Takuletea yeye hapa.
Letee. Letee tuzungumze tuone hii pesa inatoka wapi? Ndio hata vijana wengine wadogo wadogo wapate pesa pia.
Sasa nikikwambia ndio alilipa video ya Penda Penda utaamini?
Hey, Marcus, big up manzee kwa kusupport talanta. Hiyo ndio tunataka bana. Watu wasapotiane na nini.
Jamaa wangu kabisa. Hata akija tunamlipia yake.
Kwani iko nini?
Tunasogeza muziki.
Hongera sana. Sawa, tuzidi kuweka maswali zetu pale kwa Facebook live, weka pale, hapo ndio unaweza nika access. Wale ambao wako TikTok, thank you so much for joining. Itakuwa ni ngumu sana kuona maswali yako pale because hatuna gadget ambayo tunaweza zi access, lakini kuja weka hapa kwa Facebook tutaweza kujibu maswali yako. Sasa katika mambo ya nini, katika mambo ya technology ama AI, naona siku hizi watu hawaingii studio kabisa, yani wameamua waimbiwe na AI, watolewe video na AI. Sasa unaona kama hii inaongeza creativity ama inafanya namna gani? Hiyo ni swali kutoka kwa Ramadhan bado.
Sasa mimi kitu nitakwambia, as long as unatumia AI, si ya kuweka, si ngoma unaweka mahali eti kui commercialize. Kuitumia si ni ya kujibamba. Jibambe, but usituletee muziki kwa mashabiki.
Na kuna kipindi kulikuwa hiyo ni point of discussion sana mtandaoni. Kulikuwa na wasanii walipelekana mbio sana kina Daddy Hot pale.
Hayo nilikuwa ndani.
Ulikuwa ndani pia kwa hiyo mix.
Nilikuwa ndani, nilikuwa nataja. But mimi nilimaliza kiutu uzima.
Yes.
So after hiyo nikamwambia now this is me. Penda Penda now. This is my song, my new song. Wewe ukiona AI hapo toa.
Ukiona AI toa.
Toa. Kama kuna AI hapo toa.
Sasa swali ni je, hii AI tukiendelea kuitumia itatusaidia ama itaua ubunifu wetu?
Haitusaidii.
It's good to be original.
Kwa sababu utaita msanii wa AI perform nini? That's the question. So wewe unaimba na AI, unaenda kuperform nini? Tumekuita sasa Cosmos, tuimbie ile nyimbo. AI imekupiga tone variation.
Live band. Live band hiyo hapo.
Live band ndio hii, tupigie muziki. Na unajua tone variation AI inaenda na inakupandisha, utashindwa una kukoroma.
Inabidi uchukue nini? Inabidi uchukue dhao sasa.
Itabidi uchukue dhao. Mtoto. But I don't support that. Completely I don't. Yes.
Watazamaji, maswali yako pale kwa Facebook Live ya Cosmos Connect, tukimbie pale tuulize maswali yetu. Wale ambao wako TikTok hatuwezi tuka access yale maswali pale. Kwa hivyo thank you so much for joining, lakini tukimbie pale Facebook Live tuangalie, tuweke maswali yetu pale chini. Asante sana wale ambao wanatufuatilia, thank you so much. Sasa Bwana Mirindimo, tukisonga na mbele,
Yes. Naam.
wewe sasa kama msanii, wewe kama binafsi, katika usanii umesema kwamba pesa inakuja polepole na kuna mambo mengine ambayo ya kimaisha ambayo unafanya.
Pole pole. Naam.
Sasa wewe kama msanii unaweza ukaambia wasanii wengine kwamba jambo la investment, like wewe kama msanii unapopata pesa, maana unapata Saturday uko na show, unaweza pesa inaingia tu, unaweza advise aje wasanii pesa ikishaingia sasa?
Inaingia. Unajua usanii ni kazi na iko kuretire. Venye mtu mwingine ameandikwa na ataretire. So the question is una retire wapi? Where are you going to retire? Utakuwa una retire ukiwa na miaka yako chwani unaenda kuperform.
Call imeisha.
Win. So una retire wapi? So ile advice mimi naweza kuambia ukipata kidogo invest sehemu. Katafuta sehemu invest, weka mambo.
Weka mambo sawa.
At least ukuwe na some streams of income kadhaa.
Sauti inaweza kataa ukaanza kukoroma. Utaimbia nani?
Ama hata ikatokea tu ajali, huwezi imba tena.
Huwezi imba tena, huwezi perform. Hauna kitu cha kush.
Hivi unajua wasanii wanachukua mpaka insurance ya sauti.
Wanachukua. Wanachukua. Wasanii wakubwa wanachukua.
In case of anything, sauti ikipotea, you are being paid, manze.
Lakini sisi hatujafika huko.
I know.
Hatujafika, but wanachukua. Na ni mzuri. But sisi Cosmos. Mimi ile kitu nitakwambia Cosmos. Wasanii, acha before tufike kwa investment. Wasanii tujue value zetu.
Na tuongeze game. Kama ni sound quality, video quality.
Tuongeze game. Tuache mambo ya kunyenyekea mtu unamfuata hapo nyuma kama msanii, unamwambia naomba ucheze nyimbo yangu. Ndio nini ifanyike?
Sasa nilikuwa nakuja hapa. Hawa ma DJ hapa Taveta wanapeleka aje? Kuna mwingine nilikuwa naye hapa, Bwana Ramfire akaniambia kwamba na ma DJ wengine manze hawachezi kabisa.
Mimi nilipotoa Penda Penda.
Sijui experience yako ni
Mimi nilipotoa Penda Penda, nili DM, nilimDM mmoja kati ya ma DJ wa Taveta.
Okay.
Nikamwambia umesikiaje? Unajua ni kama aliingia akaiwatch, hata hakumaliza akanitext back ni kali.
Ni moto.
Ni moto. Yaani hajasikiza.
Ni kama hata kuona, hata umeangalia labda nyimbo ni ya 3 minutes lakini amejibu baada ya 1 minute.
Hata 1 minute hajafika, ni kumtumia pap sina alafu akajibu ni kali.
Ni kali.
Unaona? Nikaangalia but nikaja nika understand the same same DJ ako na issue na wasanii wengine.
The same same DJ.
The same same DJ ako na issue, mara akienda kuperform anashushia watu sauti. Ndio nini?
Sasa anacheza za nani kama support za hapa Taveta?
Sasa anacheza za nje. Labda hao wanamlipa kucheza. Ni chuki tu. Ni chuki tu.
Oh, ni ile kuwafinya tu.
Kusikia tu vibaya.
Sasa unajua mimi ningefikiria hata Kibanga anasema nini, Marcus Kibongo anasema kwamba honestly hawa support kabisa. Lakini sasa ningetaka nijue labda akishushia hawa kuna wale anapandishia. Lakini sasa ukishushia wote, wewe kama DJ wafaidi wapi wa?
Unajua yeye kama DJ, yeye anadhania kwamba technology ili change bro. Hakuna mahali msanii, hakuna mahali, hakuna msanii.
Ama anafikiria utamjenga. Oh.
Wewe ukinakujenga ucheze muziki kwa club na kazi yako ni kucheza muziki, si upigie watu makofi basi.
Ufurahishe watu.
Pigia watu makofi wa dance.
Ama uje ufanye hivi nini hizo effects peke yake.
Ni lazima ucheze muziki. Usipocheza wangu ni sawa, lakini lazima utacheza muziki. Lazima utacheza muziki. Hata kama sio mirindimo, utacheza muziki. So unapata mtu anakuchukia for no reason.
For no reason.
For no reason.
Mazee ma DJ bana, tusupport bana vijana wetu ambao wanajizatiti sana.
But mimi Cosmos, Cosmos, DJ asicheze yangu.
Tu support bana, tu support. Akae vile anataka.
Akae.
Mark Zuckerberg watalipa huko.
Akae. Mimi niko mafans wangu watacheza, watasikiza kwa nyumba.
Yes. Yes.
Na nikiwaita show, siku Mungu amesaidia, watakuja show. DJ achane na muziki wangu. Ndio ile nilikuwa naambia siku nyingine, mimi mambo ya wasanii sitaki kusikia. Mimi mtu naogopa ni shabiki. Mafans haunaogopa. Ukiamua ni chini ni chini.
Yeye ndio boss.
Huyo ndo boss. Lakini sasa DJ, mimi na DJ tunaingia na watu.
Hata anaweza lazimishwa na fan cheza hii.
Cheza na atacheza.
Hata kama hataki. Fan ndio boss.
So
Ma DJ bana, tusupportini sana, tusupportini vipaji ma DJ, tusupportini vipaji.
unaona mimi nimeongea on behalf ya Mlazo na kuongea on behalf ya Mirindimo zetu wasicheze.
Yes.
Ma DJ wa Taveta zetu wasicheze.
Hawataki kucheza.
Hata wakitaka kucheza wasicheze. Kama hiyo ndio unaona kwamba akicheza atatusaidia, waachane nayo.
Sawa. Ma DJ, mimi najua amesikia. Mimi najua amesikia. Weka hapo comment hapo chini hapo tuone experience yako na ma DJ. Wewe kama msanii, wewe kama fan, je, unahisi kama ma DJ wa Taveta wanacheza mziki wa vipaji vyetu vya Taveta? Weka comment hapo tuweze kuweza kuangalia. Sasa katika mziki kuna biashara mingi sana.
Mziki sana.
Ina biashara mingi sana. Kwa mfano, kama saizi vile tumeketi hapa, kupitia usanii wako labda mimi napata biashara.
Naam.
Kuna Vixen pale kupitia usanii wako anapata biashara.
Anapata biashara.
Kuna makeup artist anapata biashara.
Makeup dancers.
Na madansa. Hebu na hii economy ya sanaa Taveta imefika mahali Vixen analipwa, dancer analipwa.
Yes. Yes. We pay them. I pay.
Ule msichana apenda penda ulimtunza wewe.
Nilimlipa. Nilimlipa.
Na mna sign contract au mnalipana tu.
See, we agree.
It's good to be professional.
Okay, we agree on that. Anakuja, Anasema mimi kiwango changu ni hiki.
Yes.
Si ni biashara yake. The same way nilikwambia singefanya hiyo video bila vixen wa kike. Obviously video yangu ingeingia mwanamke. So mimi ndo nilihitaji mwanamke akuje kwa hiyo video. So nikatafuta mwanamke na nikamlipa.
Na ukamlipa.
Nikatafuta cameraman tukamlipa. Makeup artist akalipa. Huyu msichana kwenda kutengenezwa, kuwekewa makeup analipa.
Analipa.
Unalipa huyo mtu. So ni lazima uweke kutoka hapa kwenda mahali ulienda kushoot, utaenda na either na gari ama na pikipiki na utalipa.
Lazima umlipie. Kuna jamaa anaitwa Robert Mzamilo. Fan mmoja wetu wa nguvu sana hapa Cosmos.
Jirani yangu.
Jirani yako. Anasema hata wasipocheza tupo YouTube na tutakusupport.
Si unasikia? Sasa kiburi kinatoka hapo.
Ama ushaanza kuambia wanakijiji tukatae, we reject.
Kiburi kinatoka hapo.
Natoka hapo sasa.
Hao mashabiki ndio wanatupa kiburi.
Mashabiki wenyewe ndio wanawapa kiburi. Anakuambia waacha wakae.
Ukipita hivi ukisikia watu wanacheza penda penda, uicheze club ndo nini? Hiyo ni ndo nini ikuwe?
Ndio nini ikue? Nikitaka dada yako kwa nyumba anisikilize, kwani iko nini?
Mashabiki watacheza. Mashabiki wanapiga challenges, mashabiki wana support, wanaenda YouTube wana support. Mashabiki wanachukua link wana share.
Hata kurepost tu ni dakika moja manzee.
Umeona? Kurepost, ana repost. Sasa we kama unataka kucheza ngoma ya Mirindimo unamchukia, cheza basi ya Cosmo.
Na DJ Kopa huko.
Ama ucheze ya mtu mwingine. Lakini we are not begging. We are not begging. That one we can't. Sisi kama Milazo na kama Mirindimo hatuwaombi.
Mmeamua.
Hatuwaombi.
Very serious.
Hatuwaombi. Hatuwaombi kabisa. Ngoma Kidalipo ilitoka, nilisikia ikichezwa Sky Majuu.
Taveta haijaguswa.
Hata na inachezwa majuu Sky Radio.
Yes.
Majuu. Sasa unataka kuniambia ndio ni sasa nikae chini nitoke hapa nimebeba flash ikiwa na nyimbo yangu peke yake napelekea DJ, tafadhali naomba unicheze. Hiyo time ilipita.
Hiyo ilikuwa ni wakati wa CD.
Hiyo ni wakati ya CD.
Ndio ulikuwa unapeleka kaka, kaka, unabisha hodi.
Sasa hii shabiki akiamua upande dakika hii moja.
Unapanda tu.
Kila wakuwe tu kama shabiki zako kama 500 na watu wapige challenges tano tano.
Hiyo ni ukweli bro.
Wapige challenge, nani hata kusikia ukiwa na challenges 5000.
Utasikika.
Sasa sana wanakushika.
Hao mashabiki ni watu wangu. Wakiamua kukushika yani wewe nayo nayo tu.
Mimi nimeona kijana fulani hapa wetu ameshikwa mkono vibaya sana. Ngoma ikatembea. Na watu wanashikwa mkono na mashabiki. Hivyo hivyo.
Sasa hapa Taveta kuna mavixen wa kulipwa, kuna group la madada fulani unajua kabisa bwana, nikitaka vixen naenda mahali fulani, ama unaingia kijijini unatafuta warembo.
Hapana, hapana. Inakuwaga hivi, nyimbo ndio inasema unataka nani.
Taka chocolate hivi.
Nyimbo ndio itasema unataka nani.
Sasa utaenda kuwapata wapi? Unamtafuta random ama kuna watu kwa hiyo kazi?
Unaona hizi events ambazo watu wanaendaga za Miss. Ukienda pale una spot talent.
Yes.
Unasema my next video ni huyu. Na huyo una. Mimi nishatafuta wangu wa next video.
Tayari uko ready.
Niko naye pale.
Haya, najua saa zingine mnapotafuta wale vixen, saa zingine wanakata, kuna wale wanakataa, kuna changamoto pia.
Wengi wengi ambao wako kwa mahusiano na watu wao hawajui kama wanafanya hizo vitu.
Inakuwa ni changamoto.
Inakuwa ni changamoto.
Dancers
Dancers wapo, dancers wako, madancers wako. Na ukiita dancers kwa video yako mlipe tu. Agree on that. Fika pia wewe bei msanii.
fika bei.
Iko kubagain lakini fika bei. Usianze kutoa mtoto wa watu dancer anatoka sijui wapi unamleta Taveta alafu unakuja kumpea 500. Hapana.
Haya. Kuna comment inakuja, shida moja pia tuko nayo kama Taveta artist ni vile tunajieka, unakuta hata ukiweka show mafana watokei juu huna jipya. Yaani anajaribu kusema kwamba wanakusoma sana. Saa zingine badilika badilika.
Kile tumetoka kusema, kile tumetoka kusema hapa.
Ndio nakwambia kwamba nime notice umebadilika kidogo.
Kile tumetoka kusema kimoja.
Usizoee kitu kimoja.
Alafu siwezi kuja leo club yako inaitwa Cosmos na perform hivi.
Yes.
Tena mashabiki, unajua hawa mashabiki zetu hawa wanakwambia turudi turudi. Unaenda unafanya pale, ita flop.
It's a flop.
Ita flop. And you don't need to perform us the same. Ni penda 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 tushaisikiza mpaka tumeishika mpaka pale beat inakoma. Alafu nakuja na perform. Nakuja tena na perform, sina ngoma mpya.
Yes.
Sina, you see, that's why nakwambia mimi siwezi perform na ngoma mbili. Yes. Huwezi, ndio maana utalipwa adhabu. Panga. Panga, panga.
Wewe unalipwa dhao.
Panga mziki, panga mziki unasema sasa nikienda pale hii naichapa chorus paka hapa.
Naanza kuibisha mashabiki, nairudia. Nitakuwa nimepiga 10 minutes kwa hii ngoma.
So that's how you do.
Yeah.
Sasa tunapoenda kumalizia malizia, labda utuambie tu katika mwaka huu na plan gani na sisi? Apart from sasa hizo nyimbo ambazo umesema unatoa baada ya miezi miwili nyimbo moja na video yake ama moja tu?
Na video, na video, Na video.
Moja na video. Kwa hiyo mavideographer waanze kubisha hodi mapema, madansa waanze kubisha hodi.
Madancers kwanza, hii ya pili lazima ikuwe na madancers.
Imekuwa na madansa.
So lazima kuwe na madansa na mavideo vixen kadhaa. Muziki naye nitawapea na mavideo kali kali, si video, video kali.
Kiki vipi? Wewe unapiga kiki?
Kiki sipigi.
Natural.
Kiki sipigi. Kiki sipigi. Umeona, kiki sipigi.
Kabisa kabisa.
Ah, sipigi kiki.
Unajua nafikiri ile kofi ilikuwa ya kiki pia. Hata nimeshangaa ukisema ilikuwa ni jambo la kuumiza moyo sana.
Ile kuna hiyo ngoma ambayo ilikuwa iko hapo chini. But haikuwa kiki. Haikuwa kiki. But it's deeper, it's deeper than hivyo.
Kwa hivyo wewe na kiki.
Very deep in a way you can't explain.
Okay.
You'll hurt someone.
Okay.
Yes.
Sasa zingine tunapotafuta kiki, tuangalie pia kuna maisha ya watu, kuna familia za watu. Kile kitu ambacho una push nacho kiki, angalia je, kina affect aje familia yake, maisha yake. Because off the camera ulikuwa umeniambia kitu.
Nilikuwa nimekwambia. Nilikuwa nimeshakwambia hiyo story kwa sababu ni kitu inakujaga, inapotea, inakuja, inapotea.
Pole sana. Pole sana. Kitu umeinuka kidogo inaletwa kwa limelight.
Lakini nayo sitaki kupiga hiyo story kwa sababu inafanyanga mtu you turn to be a person who you are not.
The beast in you inakuja.
Sasa the beast in you inatoka. Sasa nimeshatoka.
Yes. Asante sana. Sasa Bwana Mirindimo, hapa Taveta kuna wasanii ambao wanafanya vizuri pia kama wewe, na ningependa tu nikuulize tu swali la kizushi kidogo.
Yes.
Sasa hii umepatiwa opportunity, kuna sponsor amekuja amesema, bwana, nataka tu promote vipaji, nataka upige collab, alafu akupatie option mbili.
Mziki.
Ramfire, B Classic.
Hilo swali. Okay. Automatic nitaenda na B Classic.
Maybe you can explain kwa nini?
Automatic. Kwa sababu tumekuwa in that discussion.
Au kwa in process.
Already tuko in that discussion na B Classic. Yes.
Sitakuuliza kwa nini utamchukua Ramfire, sitakuuliza. Lakini kwa sababu mmekuwa na discussion.
Si already nimekujibu na discussion.
Okay.
Tuko na discussion already. So lazima tu hiyo ndio tutaenda.
Option number 2, Daddy Hot, Mlole.
Mlole. Hata Mlole niko na yeye collab already hata.
Ah, nasema nyingine. Hiyo umejibu haraka sana bwana.
Si ni ukweli? Mlole, yeah.
Haya, kuna mziki ambao unainuka Taveta. Rap.
Rap yake.
Naona imeinuka sana, watu wana rap sana na vijana hapo wanaonyeshwa leo wanafanya vizuri.
Wanafanya vizuri.
Unawachukuliaje wale vijana?
Wanafanya vizuri. Waendelee. Wanaitwa sijui Hood. Hood.
Na Hood wanafanya vizuri.
Waendelee, kazi fiti bro. Chapeni kazi. Kazi fiti. Tuna credit mahali na.
Taveta wame accept that type of muziki.
Unajua ule mziki wataukubali tu juu unaimbwa na majenzi. Na mziki wao.
Na majenzi wanasukuma ngoma online mbaya sana.
Na wako na bidii. So, big up guys.
Nilisikia kuna mpaka mabloga.
Wanapaka mabloggers wao.
Wanawalipa vipi mabloga wana?
Ah, si unajua ni ile tu community, umecreate community. Already wako na communities.
Kuna wasio wanawabelieve.
Wanawabelieve. Na ni kitu fiti by the way. Ni kitu fiti sana. I love what they are doing.
Nafikiri ukiangalia vile wanafanya na vile mlikuwa milazo kama group, na kuna wale walikuwa wanaitwa, kuna group ilikuwa inaimba brand ndogo ilikuwa inaitwaje hiyo?
Jamii fulani.
Jamii fulani. Nafikiri ni wanakuja style hiyo. Tuko wengi. Je, pia mkiwa wengi kuchukua dhao ni ngumu. Utagawanya vipi bwana?
Unajua watu ni wanapo sweet talk.
Wanatoa.
Tunakuja tunakupea platform. Ukija pale platform uta grow, watu watakujua.
Uta grow wewe kama msanii.
Wale wanawatch hawakujui.
Yaani tunakemea hiyo tabia ya kuambia msanii kwamba unampatia platform.
Hii shindwe eti una ya nini? Wakae na platform.
Platform ya nini?
Watu wafike bei.
Bro, mi nimeona show. Unaona kama hapa uwanja ndio ujue ukipendwa na mashabiki umependwa. Mi kuna wakati nilikuwa Tanzania mahali huko mahali kunaitwa Machame. Niliona uwanjani hakuna askari, kumewekwa ile karatasi ya black umewekwa hivi na kukawekwa entrance fee.
Na watu wanaingia
Wanaingia hawaruki.
Eh, huko anaruka paka kwa mirasha wewe.
Wanaingia ndani. Si ndio maana nimekwambia ukipendwa na mashabiki wana sasa tunaenda kusupport Cosmos.
Hatulipi kwa sababu ya nini?
Tunamsupport. Mmekataa asicheze club, sasa ameweka fence, tunaingia na tunalipa yote. Umeona? So itafika hiyo time.
Ukiwa mwanasiasa na utegemee labda kuna kiti ya serikali, sijui county government, national government kwa ajili ya wasanii, utaenda mahali kweli?
Kwa mambo ya yani ni kweli.
Ya talanta.
Mimi na politics hapana. Mimi na politics hapana. I don't believe in lies, so mimi na politics hapana.
Kwa hivyo umeamua kujitegemea na pia uta advise wengine wajitegemee.
Mimi na politics hapana. Mimi na siasa hapana. Wacha wanasiasa wafanye siasa.
Unapewa watu 20, 50,000.
Wacha wafanye. Mimi na siasa. Sitaki kusimama leo niambie kijana wangu nitakununulia gari na nisikununulie.
Hutaki hiyo mambo.
Sitaki hiyo mambo. Sitaki mambo kama hiyo. So mimi na siasa hapana. Tena sitaki kusikia mambo ya politics. Hapana.
Sasa mdosi, ukiangalia ile kamera pale, ongea na mashabiki zako tukimalizia.
Yes. Mashabiki zangu nawapenda sana, na wale ambao wamenijua leo, mi naitwa Mirindimo Classic na ngoma yangu mpya hapo inaitwa Penda Penda. Fanyeni ile kitu, enda hapo like, comment, share anything, comment. Ukisikia ngoma iko fiti, wewe acha comment. Ukisikia kuna mahali tunahitaji kurekebisha, wacha comment. Me I'm open to that. So tafadhalini mnifollow TikTok Mirindimo Classic, mnifollow pale YouTube Mirindimo Classic. Nita appreciate sana na muendelee kupiga challenge.
Yes.
Yes. Ikifika mwezi wa tatu ngoma mpya tunasukuma venye tunasukuma. Yes, asanteni sana mashabiki zangu.
Asante sana and thank you so much for joining Cosmos siku hii ya leo. Na sisi kama Cosmos tuko hapa, wasanii mnapobisha hodi tunapatia platform pia tuweze kugrow sote, tujengane, tusaidiane, tuhakikishe hii game yetu ya sanaa pia inakuja mahali pazuri. Basi tumekuwa na ndugu Mirindimo Classic, na kufikia sasa hadi wakati mwingine tutakapowaletea guest mwingine. Pia vile vile unaweza support Cosmos katika kulike page yetu, unaweza tufollow pale katika TikTok na pia vile vile unaweza subscribe katika YouTube. Basi hadi wakati mwingine, kwaherini.